Mwanaume kama wanaume wenzangu waliokuweko hapa, mwanaume aliyezoea kulala na multi hawezi kusustain na mmoja. Trust me, unless otherwise Mungu amembadilisha. Na ili Mungu ambadilishe, lazima huyo mwanaume a sacrifice, sio kidogo, to the maximum. Wanawake wenzetu they are so lucky. Mwanamke anaweza akawa alikuwa muuni, lakini akisema no, she can manage even if hata asipoomba. Mwanamke anahitaji kuamua, hahitaji kufunga, kwa sababu tendo la ndoa kwa mwanamke ni aibu, kwa mwanaume ni sifa. Ndio maana mwanaume ukilala na mwanamke unajisifia, unamfahamu fulani nimepiga. Umewahi kumkuta mwanamke naye anasema unamfahamu fulani kanipiga? Umewahi kumkuta? Huwezi, kwa sababu ni aibu. Ndio maana mwanamke ni rahisi sana kustop na kuanza upya. Wewe angalia, wako wanawake hawakuwa wanawake wazuri kabla ya kuingia kwenye ndoa, lakini immediately anapoingia kwenye ndoa wengi wao wanamwaga kwenye shida, inabaki kwa kina nani? Kwa hiyo mimi ni asanteni wadogo zangu, nimeona ni share na nyinyi hili jambo dogo. Wale ambao hamjaoa, kuanzia leo ukiweza mwambie Mungu ya kale amefanyeje, naanza upya.